Hi everyone, leo tutapika mtuzi wa nazi wa papa ina kipungu. Hili ni tui zito vikombe viwili, hili ni tui jepesi vikombe vitano. Nimekuna nazi mbili kubwa. Hii ni Royco yetu na hii ni curry powder yetu sachet. Hii ni embe letu bichi moja nimelikatakata vipande. Tomato zetu nne kubwa hizi nimezikatakata. Pilipili boga nimekatakata hili. Kitunguu maji viwili nimekatakata. Hii hapa ni kitunguu saumu kimoja nimeponda na black pepper, pilipili manga pamoja na dania moja. Papa wetu tumemchemsha. Huyu hapa papa wetu aina kipungu. Nusu kilo nimemkata pieces saba hivi. So nimemchemsha, unajua kipungu na tabia yake kidogo mgumu. Nishamchemsha sasa hapa kwa dakika 10 hivi. Sasa nitamuosha vizuri ili atoke ile michanga michanga, pia natoke ule nini. Na vile nishamchemsha shaiva, hana shida huyu sasa. Yuko tayari. Sasa hapa nimetia mafuta robo kikombe ya uto. Tukaranga vitunguu vyetu. Sasa baada hapa nimeweka zile pilipili boga pamoja na ile embe yangu bichi nilokata vipande vipande pamoja na koko skulu tupa. Nimetia hapa ndani. Koko la embe ndio ile mwaliona pale nimelitia skulu tupa ni mbadu mbadu hii. Kwa hivyo tutakaanga vizuri mpaka haya maembe yaive pamoja na pilipili boga, ndio tuweke tomato yetu na kitunguu saumu. Sasa baada hapa tuweka kitunguu zetu saumu tuloponda pamoja na pilipili manga, black pepper na garlic tumeponda pamoja. Kati hapa ndani sasa maembe yetu yashaiva, anza kuvurujika haya kwenye mchuzi. Baada hapo tutaweka tomato zetu kabisa, na hizi nazo tomato ziive. Tutaweka chumvi kijiko cha chai. Tukoroge vizuri. Tutaweka na manjano pia turmeric kijiko cha chai. Pamoja na curry powder hii pakiti moja ambayo ni vijiko viwili vya chai. Tutakoroga vizuri rojo letu la tomato liive kabla tuweke papa wetu na tui letu jepesi. Sasa baada hapa maona rojo letu lishaiva la tomato ili. Liko tayari kabisa rojo ile. Tutachukua lile tui letu jepesi tamimina hapa ndani. Koroge vizuri. Sasa papa wetu waona naosha tena kipungu wetu kipungu ina kipungu. Baada ya kuchemsha nimemwaga maji nikaosha tena na maji ya mfereji wakawa safi. Sasa tutamimina humu ndani. Pia nao waendelee kuiva kwenye mtuzi. Waendelee kuiva. Tutachukua na hizi dania zetu tutatia kabisa humu ndani ya mchuzi wetu. Tufinike yatokote kama baada ya dakika 10 hivi mtuzi ushikane ndio tuweke tui letu zito. Sasa tuache mtuzi wetu utokote ushikane, tuje pesi. Kumbuke tui zito tujaweka. Sasa baada hapa maona tuzi letu mwanangu rigi rigi shata shata. Ushashikana utokota. Pilipili mbichi utaweka moja, ukipenda mwenyewe utaweka 2, 3, 4, 5, inaweka moja kwa ile harufu nzuri. Sasa tui letu zito ili ile Royco nimetia hapa ndani nikachanganya vizuri na tui zito. Sasa tutamimina humu ndani Royco na tui zito pamoja, tushachanganya, tutamimina kwenye mtuzi wetu sasa. Mtuzi wetu wa papa. Kachanganya vizuri, tuwate sasa nao utokote ili tui zito nalo lipate liive. Sasa mpaka hapa mtuzi wetu tayari maona. Mtuzi wetu wa kipungu ama papa uko tayari wa nazi huo mwanangu. Shata shata rigi rigi, basi upate na sima yako nyepesi. Wala vizuri sana. Sasa bado tuandae mchuzi wetu uwe. Mchuzi wetu tayari huo wa kipungu wa papa mbichi. Papa mkavu I mean, uko tayari huo shata shata mwanangu, ukolea nazi sawa sawa. Utaandaa mwenyewe kwa sima yako, kwa wali wako. Haya basi, don't forget to subscribe, ku like na kushare na rafiki zako channel yangu hii ya YouTube kwa mapishi moto moto. Bye bye. Love you all my dears.